Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo wa kukata na shoka ambao tumetoka kuushuhudia katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha timu ya soka ya Yanga dhidi ya Biashara United, ukiwa ni mchezo wa hatua ya nusu fainali ya kombe la Azam Federation Cup ama kombe la FA. Fahamike mchezo huo umeweza kumalizika baada ya timu ya soka ya Yanga kumaliza kwa ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilipatikana dakika 22 baada ya Faisal Salum Feitoto kupiga assist safi ama kupiga pasi ya mwisho ya bao kwa mchezaji Yacouba Songne, na Yacouba Songne kwa kutumia mguu wake wa kushoto akaweza kutandika kombora safi sana na kumwacha hoi mlinda mlango wa kikosi cha timu ya soka ya Biashara United, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi matokeo yalikuwa ni bao 1-0, na Yanga kwa sasa wameweza kutinga hatua ya fainali ya kombe lile la Azam Federation Cup, na hii wanatinga baada ya mwaka jana kutolewa katika hatua ya nusu fainali na Simba Sports Club, ambapo tuliweza kushuhudia mchezo huo uliweza kumalizika baada ya Simba kuibuka na ushindi wa bao 4-1, na sasa Yanga wameweza kutinga fainali kwa kishindo na wanamsubiria mshindi kati ya Simba ama ya Azam, ambapo mchezo wao utachezwa kesho siku ya Jumamosi katika uwanja wa Majimaji Songea, na tayari vikosi hivyo viwili vyote viko tayari kwa ajili ya kupambana siku ya kesho. Lakini siku ya leo Yanga wao wameweza kutangulia kuingia fainali. Kabla tujaendelea mbali kukujuza ni nini ambacho amekisema msemaji wa klabu ya soka ya Yanga na mhamasishaji huyu si mwingine ni Antonio Nugaz baada ya Yanga kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Kama ni mshabiki wa Yanga, hebu tuambie kwa upande wako, kati ya Simba na Azam, je, unatamani Yanga ikutane na nani fainali? Dondosha maoni yako katika session ya comment hapo chini, kisha tuende sawa. Fahamu baada ya mchezo kumalizika, tunaona kupitia kwa afisa mhamasishaji ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Antonio Nugaz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kufunguka maneno mazito baada ya timu ya soka ya Yanga kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya timu ya soka ya Biashara United, kwa sababu mchezo ulikuwa ni wa kukata na shoka, na umeshuhudia Yanga siku ya leo ikicheza vizuri na kuipata ushindi wa bao 1 hilo kwa sifuri. Ifahamike Antonio Nugaz ameweza kusema hivi: jioni nzuri sana kwetu Yanga Sports Club kwa ushindi wa goli moja ambalo limetupeleka fainali ya Azam Sports Federation Cup. Shukrani sana kwa wanachama wapenzi, mashabiki na wadau wa soka kwa kujitokeza uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora kwenye mchezo wa nusu fainali jioni ya leo. Kongole wa kikosi Yanga Sports Club kwa ushindi wa goli moja safi lililofungwa na Yacouba Songne dakika ya 22. Tukutane uwanja wa Lake Tanganyika, yani uwanja wa Ziwa Tanganyika Kigoma kwenye fainali. Ni maneno mazito kutoka kwa afisa mhamasishaji ndani ya kikosi cha Yanga, na katika hashtag zinazosema hivi: sisi ndio Young Africa, daima mbele nyuma mwiko. Kwa hiyo kwa upande mwingine, kwa upande wa Antonio Nugaz, kwa upande wake ameweza kufurahia matokeo ya Yanga kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Biashara United. Ukiangalia mchezo unaofuatia fainali yao, basi ameweza kusema kwamba Yanga hawana maneno mengi, kisha ameweza kuthibitisha kusema kwamba wakutane katika uwanja wa Lake Tanganyika katika mkoa wa Tabora, Kigoma, mkoa wa Kigoma, kati ya Simba na Azam. Kwa hiyo kimbembe kipo kesho. Je, ni nani ataweza kucheza na Yanga fainali katika msimu huu? Kwa sababu najua bingwa mtetezi ni Simba Sports Club, na madhumuni ama dhamira ya Simba msimuni kuhakikisha kwamba wanatetea makombe yote ambayo waliweza kuyatwaa msimu wa mwaka jana. Hebu dondosha maoni yako kati ya Simba na Azam, je, ni nani atakayecheza fainali na Yanga Sports Club kule mkoani Kigoma? Dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.